Performance ya leo kusema ukweli hakuna mwana Yanga yote alokubali. Umeona? Kwa sababu tushazoea, unajua tayari tushakalili ile kufunga bao nyingi katika mchezo mmoja. Sawa? Sasa katika mechi ya leo hii kushinda goli moja maana yake ushindi mwembamba si sawa. Yaani hata ukimuuliza shabiki yoyote wa Yanga lazima atakwambia ushindi wa leo sina furaha nao. Ila kwa vile tayari tumepata matokeo pointi 3, haina budi kukubali.
Geita walikuwa bora kuzidi nyinyi ama nyinyi mlikuwa dhaifu mbele ya Geita?
Ukizungumzia kimpira wa leo, kocha alikuwa ana mbinu. Alikuwa anacheza mara mbili. Kwanza viongozi wa Mamelody walishakuja hapo. Sawa, alishajua. Pili, hata upande wa Geita. Geita pia sio kwa sababu eti Mamelody, viongozi wa Mamelody walikuja hapo kwamba Geita hawakuwa na uwezo wa kihivyo. Hapana. Geita mpango kazi wao walioingia nao hapo ndio kama tulivyoona kwamba kipindi cha pili kweli pira limechezeka. Umeona? Na wametukosa kosa. Sawa. Kwa hiyo ukiangalia kiundani, kocha anacheza mara mbili, mechi moja kwa mechi mbili. Ila kwa ushindi wa leo wana Yanga hatujalizika. Kwa sababu mioyo yetu tushazoea kuanzia 3, 4, 5.
Moja hamjalizika.
Hatujalizika. Hakuna mwana Yanga alioridhika hilo.
Kiwango cha Joseph Guede leo
Guede bwana hapana bwana. Guede hapana. Guede ana msimu tu hapa na hapa basi, lakini hapana Guede. Guede hapana. Guede hapana.
kwa hafai, msimu ujao aletwe striker mwingine.
Kwa jinsi ninavyoona uongozi mpaka sasa hivi, Guede hana maisha kiuhalisia, kwa sababu kinachotutesa Yanga sasa hivi ni kumpata mshambuliaji mwenye kaliba ya Mayele. Guede tunakalilishwa kwamba ana uwezo kama Mayele au kumpita Mayele, lakini ukweli wa dhati kabisa Guede hana kiwango cha kumfikia Mayele, ila tunakalilishwa kukubali. Lakini ukiangalia kiundani, kwa yoyote anayejua mpira, kiwango cha Mayele bado kipo juu na ndicho kinachoendelea kututesa mpaka leo, japo matokeo tunapata.
Bwana, pale mwanzo ulizungumzia kuhusiana na issue ya Mamelody kwamba viongozi wa Mamelody wapo kwenye mechi za Yanga, wanakuja kuiangalia Yanga. Ukiangalia bwana, wewe unajua mpira of course nakujua. Nafasi ya timu yako kusonga mbele ya Mamelody kwenda nusu finali, maana kila siku mlikuwa mkiwacheka Simba ambao ni mwaka robo mwaka robo. Sasa safari hii Yanga umeingia kwenye klabu bingwa robo finali, umepangiwa Mamelody.
Bwana, hilo swali ni zito. Mwana Yanga yoyote ukimuuliza kuhusu Mamelody hana jibu lenye kueleweka, kwa sababu
Tumeongea nao ndani, wanasema oh, sisi tunawapiga Mamelody nje ndani hivi na hivi.
hamna, huyo ni mnafiki. Ukitaka kujua sisi ni wanafiki, angalia kabla ya draw. Kabla ya draw alikuwa anatakiwa nani? Tulikuwa tunamtaka Aseki, sawa, au tunamtaka ule Petro, sawa? Lakini huyu Mamelody hatuna haja tu, yani inabidi tukubali, lakini kiukweli wa dhati hakuna mwana Yanga yoyote katika draw iliyokuwa inataka kuchezeshwa alikuwa anamtaka Mamelody. Hapana, bali tulikuwa tunaomba Mamelody waende kwa Simba na Al Ahly waende kwa Simba. Lakini ukweli wa dhati nyinyi wenyewe mnafahamu, mahojiano yalikuwa kabla ya draw, hakuna mwana Yanga alikuwa anamtaka Mamelody. Ila sasa hivi tunaongea tu ili mradi kufurahisha nafsi, lakini ukweli hakuna.
Yanga iko vizuri, wanashinda goli 5-5.
Yanga iko vizuri kwenye ligi, lakini ukikutana na kigingi kwenye klabu bingwa, Yanga bado. Kwa Mamelody tunaenda kujifunza. Yaani huo ndio ukweli. Kwa Mamelody Yanga tunaenda kujifunza. Hatuna nguvu ya kuonyesha makeke kumshinda Mamelody. Mamelody kawekeza kwenye pesa, wachezaji kawatoa nchi mbalimbali, kaeka pa. Yaani unampita sehemu gani kwanza?
Yanga msimu uliopita alifika hadi finali michuano ya kimataifa.
Nitajie mechi ya mwisho ya South Africa iliyochezwa pale, ambayo ndio ilipatikana tiketi ya kwenda fainali, sawa? Je, kiwango cha ile timu na hii ya sasa hivi Mamelody vinaendana? Kwa sababu ile timu baada ya kutoka pale ilishuka daraja. Sawa?
Kwa Yanga alikuwa anakutana na timu dhaifu.
Sahi. Hata hii hapa klabu bingwa, mechi za mwanzo zote zilikuwa dhaifu.
Kwa Yanga.
Yeah. Zilikuwa hazina ushindani kabisa. Lakini kadri tunavyozidi kwenda, wenyewe mmeona mechi ya mwisho dhidi ya nani wale? Hawa nani hawa? Hawa nani Waarabu watu wapiga nne hao? Belouizdad. Sawa? Belouizdad hakuna mwana Yanga yote alikuwa anakubali kwamba Belouizdad hapa atakuja kufa. Lakini Tukajipa tu kamoyo fulani tu hivi, lakini kiukweli wa haki kabisa ukizungumza mpira hakuna aliyokuwa anatarajia kwamba kuna goli 4 za kufanya tufuzu kwenda hatua ya robo finali.
Sasa Yanga washapangiwa Mamelodi, wafanyeje ili mradi waweze kuvuka kigingi hicho?
Mimi ninachoona wafanye, tufanye tujipange tu na msimu ujao. Mamelodi haiwezi kukubali. Umeshanisoma? Mamelodi mpira anaujua.
Yanga mpira hujui.
Yanga mpira tunaujua, lakini sio kama Mamelodi. Mamelodi wanaujua zaidi. Na ndio maana kuna kitu kimoja napendaga kuongea kwamba unapotaka kujua mpira basi zungumza mpira kwa kweli. Sawa? Ukitaka kusema kwamba uzungumze mpira kwa mapenzi, hautosimama kwenye haki hata siku moja.
Pacome hawezi kuisaidia Mamelodi, kuisaidia Yanga.
Kwa hiyo nataka kusema, unataka kuniaminisha kwamba Pacome ndio wachezaji wote 12 waliokuwa uwanjani?